Billahi samii alim min ashaitani llaini rrajim. Bifadlillahi bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Assalatu wassalamu alatamani alakmalani almutalaziman ala khairi wuldi Adnan sayyidina wa habibina adhimina wa mustafana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam khairi al-ins wal jan. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulingana na muktadha wa maudhui ambayo kwamba imetangulia, ambayo kwamba alikuwa akizungumzia Sheikh Uthman kuhusu masala na kuoa, masala na wanawake. Na wakati tulipokuwa tunaelekea msikitini tulizungumzia sana hii maudhui katika upande wa muamala wetu sisi na wanawake umuman. Tulikuwa tunazungumzia baadhi ya changamoto ambazo kwamba ziko hasa kwa upande wetu sisi watu wa tariqa. Tuna tasahul sana, au baadhi yetu wana hiyo changamoto. Unakuta kwa mfano mtu wewe mathalan ni mwanafunzi wa shekhe, alafu yule shekhe anakuwa anatuma vijana kule nyumbani wakubwa tu, wananunua vitu, pelekeni kwa mama yenu, nendeni mkamsaidia mama yenu kazi na vitu kama hivyo. Na hao vijana ni vijana wakubwa, sio kwamba ni vijana wadogo. Alafu mtu ukimuuliza anakuambia shekhe bwana, hao ni mama yule mama yake bwana, anakuambia yule mama yake. Sasa katika sheria haya masala fiqhia ni kitu ambacho kwamba hakifai. Yani mtu ambaye kwamba unaweza kwenda kukabiliana naye ukakaa naye ukamsaidia, ni mtu ambaye kwamba kisheria hufai kufanya nini? Hufai kumwoa. Yani kwako yule ni haram, maharimu wanaitwa katika fiqh. Wale ambao kwamba kifiqhi huwezi kufanya nini? Huwezi kuwaoa, ndio ambao kwamba unaweza kwenda kukabiliana nao. Sasa tulitoa mifano, mimi alinitolea mifano, mimi nikamtolea baadhi ya mifano ambayo kwamba ni mifano hai ambayo kwamba inakazia masala haya ya kifiqhi. Ndoa kadhaa za baadhi ya mashekhe ambao kwamba zimevunjika kwa sura kama hiyo. Mimi kuna bwana mmoja ni rafiki yangu, tunashirikiana katika shughuli nyingi. Alikuwa anasoma kwa shekhe mmoja sehemu fulani hivi hapa hapa Dar es Salaam. Anasema kule alipokuwa akisoma kulikuwa kuna kijana anapenda sana kutumwa na shekhe kupeleka vitu kule kwa shekhe. Lakini mara nyingi yule bwana akawa akimwambia shekhe, bwana huyu kijana mkubwa mbona wamtuma sana kule nyumbani? Asema bwana shekhe, yule ni mamake bwana. Yule mama yenu bwana, hakuna shida bwana. Hiyo ikaenda, akamwambia lakini si uzuri. Mara nyingine yule kijana akitoka darasani, yule mama anamsindikiza kidogo mwanafunzi wa mtoto wake, hivyo hivyo. Siku hiyo anasema shekhe akampigia simu analia, vipi bwana? Asema yule mtoto amenichukulia mke bwana. Amemchukua mama yake tena? Akamwambia ndiyo bwana. Yule bwana, yule mwanamke mke wake sasa shekhe alianza kumharas hivyo hivyo mpaka yani sababu si sababu ya takatalaka tu, akamwacha. Alipomwacha yule mwanamke kumalizika eda tu, yule mwanafunzi wake akamuoa. Yani mfano hai kabisa. Anasema sasa siku moja wako katika matembezi, huyo rafiki yangu na shekhe sasa, mara wako katika barabara hivi, yule mama sasa na mwanafunzi wako kule wanatoka kule, mke na mume sasa, wakati wameshikana mikono hivi sasa wamekaribiana hapa na hapa, na hakuna sehemu ya kutoka pembeni, huku ni barabara ya gari, huku hakuna sehemu ya kutoka. Basi ikabidi wakapishana tu hivyo hivyo. Yule jamaa akamwambia, lakini shekhe, nilikwambia.
Chunga na hawa vijana. Yuko shekhe mwingine naye, Shekhe Athmani akanitolea mfano, rafiki yake naye pia alikuwa ameoa mwanamke kidogo mashallah ni mzuri na ni msichana mdogo. Hivyo hivyo akawa anatuma vijana kupeleka vitu nyumbani. Mara yule mwanamke asema alimbadilika tu, ikaanza ugomvi, vurugu na nini, nataka talaka, nataka talaka. Yule akamwacha. Alipomwacha kumalizika eda tu, tayari yule kashafanya nini? Kashachukuliwa. Mfano mwingine wa tatu, kule sehemu nilikuwa nikiishi mimi, kuna bwana mmoja alimtafuta ustadhi au anamsomesha mke wake nyumbani. Ni kijana anafanya kazi ya bodaboda, akamtafuta ustadhi. Hiyo kesi niletewa tabana. Sasa yule kijana akawa anasomesha, akasomesha, zikasomesheka. Yule bwana akawa anamwambia, bwana, yule jamaa umempeleka kule nyumbani kwako kwenda kufanya nini? Kusomesha, si mtu mzuri yule, watu wanashuku kwamba yotoka na mke wako. Akasema haiwezekani bwana, yule shekhe bwana ustazi. Unajua mara nyingine huu darweshi, kuna baadhi ya watu darweshi unawapanda, yani yao kila shekhe anasema, yani anaona baadhi ya mashekhe yani kana kwamba ni malaika vile. Basi bwana yule mwanamke akaja akamtoroka. Alipomtoroka, kumbe yule shekhe kashamtia mimba, waliyadh billah, na yuko naye nyumbani kwake. Mfano hai sasa tuletewa kesi, yule bwana hakumwacha yule mwanamke, na yule ustazi, manake si ustazi, ni ustazi. Yule ustazi bado yuko naye yule mwanamke, akaendelea kuishi naye hivyo hivyo. Sasa yule ustazi naye na ustazi wake akaenda akaufungisha ndoa. Sasa suala nikaja kuulizwa, je, shekhe, hiyo ndoa inaswihi? Tuko vizuri sana, hiyo ndoa inaswihi? Na ikhwani, hasa sisi ambao kwamba tuna dhima hili la kuozesha, tuwe makini sana na hizi ndoa. Tunaweza kuozesha mke wa mtu. Kabla sijamalizia hii, juzi kama wiki moja nilipigiwa simu na kijana mmoja amenipigia simu, analalamika sana. Anasema, bwana shekhe ameniachanisha mimi na mke wangu, na mimi sijatoa talaka. Kesi ilikuwa mvipi? Ilitokea ugomvi kidogo yeye na mke wake. Yule mwanamke akaenda kwao, akakaa takriban mwaka mzima. Kila akienda kule kuitisha mke wake hataki kuja, wala kule kwao hataki kumruhusu aje kwake. Basi ikaendelea hivyo hivyo, lakini bado yeye yuamtaka. Sasa baada ya mwaka mmoja, wale ile kesi wakapeleka BAKWATA ya huko kwao, ni hivyo tu. Walipopeleka BAKWATA huko kwao, yule shekhe walompelekea kesi akawaambia, huyo kashaachika, kama kakaa mwaka mmoja hayuko na mke wake, huyo kashafanya nini? Kashaachika. Kwa hivyo kaachika, ndo hivyo sasa. Akapigiwa simu, bwana, huko mimi tayari nishafanya, nishaachika. Akaambiwa na eda ishaisha, hata akitaka kuolewa anaweza kufanya nini? Kuolewa. Sasa yule kijana akanipigia akaniambia, je, shehe, hapo kweli kuna uhalali au watu wananipokonya mke wangu namna hii? Mimi nimwambia kama huyo shekhe yuko karibu na wewe, nenda mpaka ofisini kwake, kisha nipigie simu nifanye nini? Niongee naye. Lakini nafikiri hatukupatana na yule shekhe, hatupata kuongea. Lakini hii kesi si mara moja wala si mara mbili naletewa hivi. Mashekhe au watu wenye dhamana hii na hizi mambo hizi, hai sisi masuhulia makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo hakuna yani mwanamke aondoke kwa mume wake hata aketi kwao miaka 10, hata miaka 100 haachiki kwa kuondoka. Tuko vizuri sana. Lazima apewe talaka na nani? Na mume. Alafu kisha mambo ya kufaskhi ndoa, kuvunja ndoa, huwezi kuvunja ndoa kwa upande mmoja. Yaani mwanamke amekuja kuletea kesi, we shekhe, mume wangu bwana hivi haniangalii, hanitunzi kadhaa, kama ni hivyo tayari anachukua buku, tushakuachanisha, basi nenda zako. Hakuna faskhi ya namna hiyo. Na mimi nilikuwa na shauri Nilikuwa na shauri hawa watu ambao kwamba wenye kupewa haya mabuku ya kuozesha, kwa sababu siku hizi imekuwa ni biashara, yani angaa ala alaqali mtu afanyiwe ikhtibari ya kitabu cha Almiftahu Libabi Nikah, afanyiwe interview ya kitabu cha Almiftahu Libabi Nikahi, angaa mfahamu, mjiridhishe kwamba je, ahkamu nikahi anazijua, ili mpe ile buku, mpe wakala wa kufanya nini, wa kuozesha. Lakini siku hizi unakuta mtu anakuja na buku la kuozesha, khutba ya ndoa hawezi kuisoma. Siku moja nimeenda kuozesha sehemu, yule bwana ambaye kwamba amekuja sasa ndio shekhe wa kuja kufanya nini, kuozesha, amekuja na buku lake la nini, la.